Tanzania baada ya miaka mingi na nimelaunch Tausi Dreams, my company ambayo ina deal na lifestyle, ina deal na beauty na fashion. Kwenye mambo ya lifestyle nilikuwa nimeongelea kwamba nimefanya show ambayo kwa kweli ni ya kuwainua vijana. Natumia platform ambayo mimi nilipata kwenye mambo ya fashion na beauty, but it goes beyond that, kwa sababu tunajifunza wasichana kuwa viongozi, wajipende, wajitume. Kwa hiyo mara ya mwisho niliongelea tu kwamba sasa hivi yani ninakuja kufanya hiyo show, lakini tangu mara ya mwisho tumeshai launch hiyo show na sasa hivi inaonyeshwa TV1, inakuja kila Ijumaa saa 10 jioni na Jumapili saa 9 jioni na Jumatatu saa 3 asubuhi. Kwa hiyo ni ndio tunaona wasichana wanapendeza, tunaongelea mambo ya fashion, wana jinsi ya kutembea na vitu kama hivyo. Lakini pia unaona jinsi ambavyo ninasisitiza wajitume. Unaona tunaamka mapema sana asubuhi kuwafundisha mambo ya afya, inabidi kufanya mazoezi, inabidi wajiangalie, waende shule, hata kama mambo ya mitindo. Mimi nilikwenda university na imenisaidia mpaka sasa hivi kuweza kuandika vitabu vyangu na pia kuweza kuwa behind my own brand na behind my own company na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunafundishana na kuongea na wasichana. Nilianzia hapa Dar es Salaam, nikakusanya wasichana wengi sana. Alafu unaona jinsi ukiangalia television sasa hivi tuko kwenye episodi ya 3. Kesho Ijumaa tutakuwa kwenye episodi ya 4. Unaona ninavyowachuja. Alafu tutabakia na Dar es Salaam moja. After that tutaenda mikoani. Mikoani na wenyewe tutafanya hivyo hivyo, alafu nitawaleta pamoja, tuendelee kujifunza. Ninajumuika pamoja na jamii, ninajumuika pamoja na companies, nina foreign companies za kutoka nje na za hapa Tanzania, kwamba tuweze tukawasupport hawa vijana, tukawapa to encourage them towards their dreams. Na labda hapa nyumbani bado mambo ya mitindo na mambo ya urembo hayaangaliwi kama ni sera ambayo inaweza ikasaidia. Lakini ukiangalia hata mimi maisha yangu iliweza kufungua milango mingi sana, nikaweza kuandika vitabu, nikaanza kusafiri na kurudi hapa nyumbani na kufanya mengi. Kwenye charities nimeweza kusaidia na vitu kama hivyo. Na hii ningependa pia na wasichana wengine na wenyewe wakipata nafasi wanaweza wakafanya vitu vile mimi nilivyofanya hata na zaidi ya nilivyofanya.